Ujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Uingereza na Ufaransa ni kama vile wanamshinikiza Biden kuongeza mzozo wa Ukraine. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wanataka kumwomba tena Rais wa Marekani Joe Biden kuruhusu mashambulizi ya Kiev ndani kabisa ya Urusi kwa kutumia silaha za Magharibi. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Telegraph ambalo limeripoti siku ya Jumapili. Uingereza na Ufaransa zimetoa misaada kadhaa ya makombora ya cruise ya Storm Shadow ama Scalp kwa Ukraine, lakini Marekani ambayo imetoa baadhi ya vipengele vya silaha za masafa marefu za Ulaya ina usemi juu ya jinsi zitakavyotumiwa. Biden alikataa kwa mara ya kwanza kwa wito kama huo kwa kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuruhusu makombora ndani ya ardhi ya Urusi, jambo ambalo Moscow ilisema litazidisha mzozo. Kulingana na vyanzo vya Telegraph, viongozi wa Uingereza na Ufaransa watafanya jaribio la mwisho la ushawishi kupata mabadiliko ya sera ya rais anayemaliza muda wake wa Marekani kuzuia juhudi za Donald Trump kupunguza uungaji mkono wa Marekani kwa Ukraine. Mwanasiasa huyo wa chama cha Republican atachukua madaraka Januari 20 baada ya kushinda uchaguzi wa rais wa Marekani uliofanyika wiki iliyopita. Tuna nia kubwa ya kuhakikisha kuwa tunaweza kutumia vyema wakati kati ya sasa na Januari 20 na sio tu kusimamisha kila kitu hadi utawala ujao, chanzo kikuu cha Whitehall kililiambia gazeti la Uingereza. Hata hivyo, Emmanuel Macron pamoja na waziri mkuu wa Uingereza Bwana Keir Starmer wana mpango wa kuhakikisha kwamba wanatengeneza machafuko katika eneo la mashariki mwa Ulaya, hasa kutanua mzozo wa Ukraine. Hata hivyo, hayo yanajiri baada ya kugundulika kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini ambao wanaendeleza mapigano huko nchini Ukraine, na hivyo wamefikiria kwamba ni wakati sahihi wa kuiruhusu Ukraine kurusha makombora ya Storm Shadow pamoja na ATACMS hadi katika ardhi ya Urusi. Hii itamfanya rais wa Urusi Vladimir Putin kuona ni namna gani ya kuondoa wanajeshi wake ili kuepusha vifo vya raia wake. Trump alidai kwenye kampeni kwamba anaweza kumaliza mzozo wa Ukraine katika masaa 24 ikiwa atachaguliwa kwa muhula wa pili, na ana nia ya kucheza karata yake katika pande zote mbili na kulazimisha Kiev na Moscow kuafikiana. Kiev inadai kuwa inaweza kugeuza mkondo kwenye uwanja wa vita kwa kulenga shabaha ndani kabisa ya Urusi kwa silaha za masafa marefu za Magharibi. Mwisho mwa juma ilizindua makumi ya ndege zisizokuwa na rubani za kamikaze huko Moscow kwa mara ya kwanza baada ya miezi kadhaa, lakini haikuweza kusababisha uharibifu wowote wa maana kulingana na maafisa wa Urusi. Hata hivyo, moja kati ya maeneo ambayo yalipata athari ni pamoja na viwanja vya ndege viwili huko Moscow. Makombora ya Magharibi yana nguvu zaidi kuliko ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine na zinaweza kutoa matokeo bora zaidi. Zelensky amebishana hapo awali akielezea kwa nini anatafuta ruhusa kutoka kwa wafadhili ili kurusha makombora hadi Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameonya kuwa serikali yake itayachukulia mashambulizi yoyote kulingana na ilivyodhaniwa na Kiev na waungaji mkono wake kuwa yanatoka katika jimbo linalotoa silaha. Moscow itaguswa na ongezeko lolote kama hilo ipasavyo, alisema rais wa Urusi Vladimir Putin, akimaanisha kwamba mataifa yote ambayo yatahusika katika kuhakikisha yanaipa silaha Ukraine kurusha hadi katika ardhi yake itakuwa ni kosa kubwa sana, na Urusi itahakikisha kwamba itatumia nguvu zake zote ilizokuwa nazo kushambulia taifa hilo. Na hii ndio sababu ya Joe Biden na kwamba hakuna budi kutumia namna yoyote ile isipokuwa tu kutoiruhusu Ukraine kurusha makombora yake hadi nchini Urusi. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba pengine huku ni kumwachia msala Joe Biden. Wanaona kwamba pengine baada ya kuondoka kwa Biden litakuwa ni changamoto kubwa kwa Donald Trump, kwani utawala wake umeshaahidi kwamba hauhitaji kusikia masuala ya kivita. Lakini Ufaransa na Uingereza yanaitumbukiza Marekani ya bwana Donald Trump katika uhasama mkubwa zaidi na Urusi. Hata hivyo, wakati huu Rais Joe Biden amemwalika Ikulu Rais mteule Donald Trump kwa ajili ya mazungumzo zaidi, na katika mazungumzo hayo inadaiwa kwamba moja kati ya mambo yatazungumzwa ni juu ya vita vya nchini Ukraine. Na katika hilo, katika mambo ambayo pia yanaelezwa ni pamoja na Rais Joe Biden kumtaka Bwana Donald Trump kuruhusu kuendelea kutoa misaada kwa Ukraine ili tu iendelee pale alipoishia Joe Biden. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adamu Hussein.